Mchezo wa fainali ya kombe la FA kati ya Arsenal na Chelsea, na timu hizi zinakutana wiki moja mara baada ya ligi kuu ya kandanda ya Uingereza kumalizika na Chelsea kushinda taji. Sasa mchambuzi Edo Kumwembe anatoa tathmini fupi ya kuelekea mchezo huu kati ya Arsenal na Chelsea kwa kuangalia ubora na udhaifu wa timu zote mbili.
Kuanzia katikati kwenda mbele, Arsenal wako kamili sana. Sanchez kidogo alikuwa anasuasua, lakini sasa hivi ana asilimia kubwa sana ya kucheza. Chelsea wana bahati, timu yao karibu yote iko kamili, hakuna habari ya majeruhi. Lakini Chelsea iliyofiti na Arsenal iliyofiti kwa sasa inaonekana kama vile Chelsea wako juu zaidi. Sasa vipi kwa Arsenal ambayo ina wasiwasi katika eneo la ulinzi? Lakini hata hivyo mechi za Wembley huwaga ni mechi nyingine, siku nyingine, na atmosphere inakuwa tofauti zaidi. Mechi itakuwa ngumu sana kwa pande zote mbili. Nakumbuka vile vile hii ni London Derby, huwaga haiamuliwi zaidi na ubora wa timu wakati mwingine, bali kukamiana na nani ameamka vizuri katika siku hiyo. Kwa hiyo itakuwa pambano kali sana ndani ya uwanja. Nje ya uwanja hali itakuwa tete sana kama ilivyozungumza kwa Arsene Wenger, lakini ana mambo mawili ya kujivunia. Mpaka sasa Arsenal na Manchester ndio timu ambazo Manchester United zinaongoza kwa kutoa mara nyingi sana taji la FA. Kila mmoja ametoa mara 12. Lakini Arsene Wenger ametoa nusu ya hayo mataji, nusu ya Arsenal ambayo nimesema. Ametoa mataji 6. Yeye na kocha wa zamani wa Aston Villa George Ramsey ndio anaongoza kwa kutoa mara nyingi zaidi. Na endapo Arsenal itatoa taji hili Wembley, ina maana mbili kwamba Arsenal atakuwa ndio timu inayoongoza kwa kutoa mara nyingi zaidi FA, itakuwa imetoa mara 13. Lakini Arsene Wenger vile vile atakuwa ndio kocha ambaye ametoa mara nyingi zaidi taji hili kuliko kocha mwingine yote, atakuwa ametoa mara 7 peke yake. Inaonekana ligi inamsumbua, lakini FA Cup huaga haimsumbui. Pamoja na yote, hatima yake ni muhimu sana katika klabu ya Arsenal. Kwa mtazamo wangu, naamini hata akishinda pambano hili bado mashabiki wataendelea kumpa pressure, kwa sababu mashabiki wa Arsenal 2014, 2015 walitwaa ubingwa wa FA, lakini bado wameendelea kumpa pressure kubwa Arsene Wenger wakitoka ubingwa wa ligi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa namna nyingine itakuwa inasukuma pressure kubwa zaidi kwake. Akifungwa itakuwa maradufu zaidi. Pressure itakuwa maradufu zaidi kwake. Kwa Conte akipoteza sio sana, tayari ameshafurahisha katika ubingwa wa ligi katika msimu wake wa kwanza. Hii itakuwa ni kama bonus tu akichukua FA, lakini vile ataanza kujirejista katika makocha ambao wamechukua michuano ya FA. Nakumbuka michuano ya FA ndio michuano ya kwanza kabisa kuanzishwa duniani ya mpira wa miguu. Ya kwanza kabisa, najumlisha michuano kama tournament, najumlisha ligi na kila kitu. Ilianzishwa mwaka 1878 na Sir Charles Alcock pale London. Itakuwaje hiyo mechi? Baada ya mechi tutakutana hapa studio, lakini vile vile katika magazeti maarufu matatu yanayoongoza zaidi nchini katika kila nyanja: Mwananchi, Citizen na Mwanaspoti. Basi mpaka wakati huo, mimi ni Edo Kumwembe, tukutane tena.